Kwamba matumizi ya kuni na mkaa ni sababu kubwa ya uharibifu wa mazingira, zaidi upotevu wa misitu. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka Tanzania inapoteza hektari 469,000 za misitu. Sababu kubwa ni matumizi ya nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo tunaweza tukalichukulia kama tunaongea hivi, lakini ukija kuhesabu miaka 10, 15 ijayo, watoto wetu watakuwa wanaambiwa tu hapa kulikuwa kuna msitu, hapa kuna msitu, alafu itafikia hatua sasa hadi wanyama pori kina tembo, kina simba, sababu hawana pa kukaa, hawana sehemu ya kupata malisho, tutaanza kukutana nao mjini. Sasa inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba hili ni tatizo ambalo inawezekana tunalilea Afrika likatuletea shida. Kwa ufupi, zamani tulikuwa tuna utaratibu, unaambia huu msitu msiingie, kuna nyoka mkubwa sana. Huu msitu msiingie, kuna mto unameza watu. Vile vitu inawezekana kwamba ilikuwa sio kuwatishia watu, ilikuwa ni kusaidia kulinda hiyo misitu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wazee wetu au waanzilishi wa maisha yetu walikuwa wanavifanya na bado tunavifanyia kazi. Kwa mfano, Ofisi ya Makamu wa Rais inaendesha tuzo ya hifadhi ya misitu na vyanzo vya maji. Moja ya kitu ambacho inakiangalia ni kuangalia hiyo indigenous knowledge au ujuzi wa kijamii, kwamba nyie kwenye misitu yenu mnatumiaje wazee waliopita au knowledge ya wazee katika kumanage misitu yao. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho nakitumia ili kuweza kutafuta mshindi wa kitaifa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba wazee au watu wenye maarifa maalum kwenye jamii wanatumika sana katika kutunza mazingira.
Na matatizo na changamoto ambazo zilizopo, hasa ukiangalia misitu, tunalenga zaidi ile misitu ya vijiji, yaani usimamizi shirikishi wa misitu ya vijiji ambayo ndio yenye changamoto kubwa sana. Na ningependa kusema kwamba hii misitu watu tunaichukulia kirahisi rahisi sana, lakini ina maana yake kubwa sana. Ukiangalia misitu, tusiangalie misitu tu kama kitu cha barabarani. Misitu ina umuhimu sana kwenye hifadhi ya vyanzo vya maji. Tunapopiga kelele kwamba misitu inaharibika, inaharibiwa, inafanya nini, tusiende tu kule chini tukaangalia maji yamepungua. Lazima tuende kule kwenye chanzo hasa cha misitu hii, kule chanzo kwenye msitu, chanzo kule maji yanakopatikana. Na ile inaletea vile vile kwa watu ambao sio wataalamu sana kusema tupande miti kwenye vyanzo vya maji. Vile vyanzo vya maji tusipokuwa waangalifu tukaangalia ile miti ya asili inayopanda kule, tukaweka miti ambayo nyingine ambayo haiendani na ile hali halisi, tunaweza tukaharibu vile vyanzo vya maji tukapata kitu kingine kabisa. Na tunapohifadhi vile vyanzo vya maji, huu ukame tunaoona unaweza usionekane kama tulivyo. Hali ya mabadiliko ya tabia nchi tunayaona sana, lakini lazima tujiulize ni kwa nini. Moja wapo ambayo inaleta kwenye huu uharibifu na matokeo ya tabia nchi sasa hivi ni uharibifu wa misitu. Kama uharibifu wa misitu ikitokea ukawa mkubwa sana, kile kiasi cha maji kinakwenda kwenye mabwawa na maziwa kitapungua. Na kama kitapungua, hata huu umeme tunafikiria kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, yale maji tunaweza tusiyaone miaka 10 ijayo.
Jamii nyingi zinashiriki kwenye mazoezi ya kupanda miti. Changamoto kama hizo zinakuwepo, lakini nia ya serikali ni nia nzuri tu kwamba misitu inatakiwa isimamiwe kiuendelevu, kwa maana kama kila mtu atakuwa anakata mti bila labda kupata kibali, tunaona kwamba tunaweza tukatendea vizazi vinavyokuja mambo ambayo hayatawasaidia katika kufurahia rasilimali ya misitu kama sisi tunavyofurahia. Kwa hivyo ni nia njema tu ya kusema kwamba ili mtu aweze kukata mti ni vizuri awe na kibali, kwa sababu ili kuweza kudhibiti ule ukataji wa miti kiholela.
Labda kitu ambacho kinatakiwa tu kifanyike kama recommendation ni control, kwa maana ya kwamba kama wanashindwa kufanya biashara, maanake kuna perforations, kuna biashara huria zinazofanyika huko ambazo si halali. Kwa hiyo unakuta kuna mikaa inayozalishwa kwenye vijiji vile ambavyo haviko katika mradi ni mingi, Na vingine hivyo vijiji viko sehemu ambayo ni accessible, ni rahisi kufikika. Kwa hiyo hawezi wakaenda kule. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nguvu ya pamoja kudhibiti biashara holela ya uchomaji wa mkaa ili tuje katika namna ambayo pengine ingeweza ikawa ni endelevu zaidi kuliko kufikiria GN hii iweze ikabadilishwa au ina mapungufu kwa sababu ya vijiji labda 30 au hata 40 vya mradi. Sera ya misitu pamoja na sheria za misitu ni za Tanzania nzima. Ha? Na nachofikiri ni vizuri kukaa na mfumo mmoja wa usimamizi wa misitu yote Tanzania. Ha? Kutoka misitu ya serikali mpaka ya mtu binafsi. Hii haina maana inaondoa haki ya umiliki wa mtu, hapana.
Tumekuwa tukisaidia hivi vijiji viweze kuwekeza katika usimamizi shirikishi wa misitu na biashara endelevu ya mazao ya misitu, na vijiji hivi vimekuwa vikipata fedha. Kuna vijiji vingine vimeweza kupata zaidi hata ya milioni 100. Lakini changamoto ambayo inajitokeza katika maeneo hayo au katika vijiji hivi ambayo nayaona yanatokeza hata katika sehemu nyingine ni mapungufu katika usimamizi wa fedha. Mapungufu hasasa katika matumizi, na baadhi ya watu wamekuwa kwamba sio waadilifu. Kwa hiyo wanahitaji kukaa wanasimamiwa, kuwepo na watu wa kuwasimamia na kuwafuatilia kwa kile wanachokifanya. Swala la mapungufu ya kiutawala bora, matumizi mabaya ya fedha yapo kila sehemu, lakini tunatakiwa kwamba tuhakikishe tunasimamia. Na hivi sisi kama mashirika tunafanya kama kusaidia serikali, lakini hivi vijiji viko chini ya serikali. Na kwa hiyo tunaomba kwamba serikali iendelee kuvisimamia, halmashauri za wilaya viendelee kuisimamia, kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia misitu yao na kuivuna na kuinufaika nayo kama inavyotakiwa.